Moja kati ya kubwa ni kwamba kocha Nabi, kocha wa Dar es Salaam Young African, kusemwa ya kwamba hayupo kwenye mipango ya kuendelea kufanya kazi na BM3 Bernard Morrison msimu ujao. Mimi nikaona nipite kwa wananchi wenyewe wana neno gani la kuongea hususan kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa. Wananchi, mambo vipi?
Ya, mambo poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kinachozungumzwa kuhusiana na BM3 kukosekana kwenye msimu ujao, kama inavyoelezwa ya kwamba Nabi hayuko tayari kuendelea na BM3. Wananchi, kwa upande wenu hii mnaipokeaje na mnaiweza kuizungumzia?
Hii hatuwezi kuipokea vizuri kwa sababu Bernard Morrison anatusaidia, ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri, naona. Kwa hiyo kama Nabi anaona yeye haendani na Bernard Morrison, labda, lakini sidhani kama hilo lipo, naona, kwa sababu Bernard Morrison anatufaa hasa kwenye mechi za kimataifa, anafanya vizuri, hata za nyumbani na zile mechi ambazo anapata nafasi anafanya vizuri. Kwa hiyo anatufaa wananchi.
Unadhani kwa nini inaelezwa hivyo kwamba Nabi hawezi kufanya kazi na Morrison msimu ujao? Unadhani kwa nini hizi habari za Morrison kutoendelea na Yanga msimu ujao zipo?
Labda kwa sababu hajapata mechi nyingi za kucheza, labda ndio anaweza kuongea hivyo, kwa sababu hajapata mechi nyingi za kucheza, amecheza mechi chache kwa sababu alikuwa na majeraha, amekaa muda mrefu nje, miezi miwili, amekaa hajafanya vizuri kwenye michezo yake ya kucheza, hakupata nafasi ya kucheza michezo mingi. Labda ndio maana watu wanaongelea hivyo, wanaona labda Nabi ana mipango, lakini sidhani kama hizi taarifa zipo. Kama zipo basi tutaona mwisho wa msimu, tutakuja tutaona.
Unadhani Morrison kweli hastahili kuchezea Yanga msimu ujao?
Sio kweli. Sio kweli, bado anastahili, ana nafasi, bado ana nafasi ya kuchezea Yanga. Bado.
Ikiwa mwalimu kweli kama ambavyo inaelezwa ya kwamba hayuko tayari kufanya naye kazi kwa msimu ujao, wananchi vipi hapo?
Kama hatokuwepo tutahuzunika kwa sababu anatufaa, ni mchezaji mzuri, lakini kama hatokuwepo hatuna jinsi, kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko Morrison, ameikuta na Yanga itaendelea kuwepo kama alivyokuja Morrison, atakuja wachezaji wengine wazuri zaidi ya yeye.
Lakini mchezaji mzuri kweli kweli yule.
Yaani mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana.
Mlimtoa kwa watani zenu kwa pesa nyingi sana.
Kwa pesa nyingi alianza kuja kwetu, sema
Hivi mlimnunua kule au alikuja?
mkataba uliisha, kule mkataba uliisha, ikabidi arudi nyumbani. Mwenyewe si alisema pale kule nilikoenda kulikuwa sio, mbele za watu alithibitisha nimerudi na akaomba radhi na sisi tumempokea. Ni mchezaji mzuri.
Amewasaidia sana kimataifa msimu huu.
Ametusaidia. Na mfano mwenyewe umeona pale Taifa pale. Goli alilofunga lile ni goli la kafu lile, goli zuri. Nafikiri inaweza likawa goli bora lile. Lipendekezo liwepo kwenye magoli bora na ile liwepo liwekwe lile.
Hana namba Yanga.
Namba anayo.
Ama kuna chokochoko ambazo zipo kati yake na mwalimu, na ndio maana mwalimu anaona huu vipi kijana.
Hamna. Yaani sio kusema labda kuna vitu ambavyo kuna sitofahamu labda yeye na mwalimu, sidhani. Isipokuwa yule alikuwa kwenye majeraha. Mimi naamini ni hivyo. Kwa sababu amekaa nje miezi miwili, kwa hiyo huwezi kumtumia mara kwa mara wakati bado hajarecover. Si alikuwepo nje miezi miwili alikuwa na majeraha. Kwa hiyo hawezi kupangwa kila mechi, aweze apangwe yeye, apangwe yeye. Unampa nafasi kidogo kidogo, kidogo kidogo.
Morrison ni vituko vingi sana, inawezekana hapa tumemkela kocha Nabi.
Na vituko vyake ni havihusiani na uwanjani, vituko viko nje ya uwanja. Vituko viko nje ya uwanja kwa sababu ni mcheshi sana yule jamaa, ni mcheshi sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Ana vituko vituko na kila binadamu ndivyo alivyoumbwa. Kuna mwingine mpole, kuna mwingine ndio vile machachari, kwa hiyo ni machachari. Ndio maana anamuita mzee wa kukera yule. Na anawakera kweli.
Ingekuwa kwa upande wa watani zako wanakuambia kwamba ukimgusa Chama, kocha akimkataa Chama ujue kocha ataondoka yeye. Kwa upande wenu vipi hiyo? Nabi aondoke yeye kwa sababu Morrison, au Morrison aende tu Nabi abaki?
Na hiyo haiwezekani. Eti kama Morrison hachezi basi Nabi aondoke, sio kweli. Kwa sababu Morrison ni mmoja, lakini Nabi anaongoza watu wengi. Anaongoza wachezaji wengi. Kwa hiyo kama Nabi ataona mimi siendani na Morrison, basi Morrison ataenda.
Okay, Yanga msimu huu imefanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo wameshiriki. Nazungumzia kombe la shirikisho, Azam Sports Federation pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Wamefanya vizuri kwenye vikombe vyote. Bingwa tayari ligi ameshachukua. Yanga msimu huu, nadhani mafanikio haya yamechagizwa na nini hasa?
Mafanikio yamechagizwa na vitu vingi. Kwanza ni wachezaji, pili ni uongozi imara, GSM, Garibu, Engineer Hersi, uongozi imara umefanya mpaka Yanga inafanya vizuri, wachezaji wamejituma, na bila kumsahau Mwalimu Nabi, kwa sababu Mwalimu Nabi yeye ndo kila kitu. Mwalimu Nabi amefanya kazi kubwa. Ni uongozi imara na wachezaji na Mwalimu Nabi.
Watani wanakuambia bwana, alikuwa zinatumika sana chenchi mradi wananchi kwenye mechi zile labda na Singida, wanakuambia wale pipa na mfuniko. Anambia watulia bwana. Ameenda kucheza nani? Anambia tulia bwana, hela ishaingia huko.
Na sio kweli, sio kweli.
Watani hao.
Wanaongea tu maneno ya mkosaji, maneno ya kukosa hayo. Kwani watawasu walifungwa na yule Singida ambao wanamuona yeye anapewa.
Sasa unamwambia Singida tawi lenu na ndugu yenu.
Na sio tawi letu. Tumewazidi. Sisi tuko vizuri. Sio Singida tu. Yaani tuko vizuri kwenye timu zote za ligi. Tuko vizuri. Ndio maana tunafanya vizuri, lakini kusema eti change sio anapata hakuna, sio kweli. Kama pesa kweli ipo, pesa tunayo, lakini sio pesa ya kutoa kuonga timu ndio ufanye vizuri. Hakuna mpira huo.
Kwani Simba na Yanga wapo wenye pesa?
Hakuna mpira huo. Si tuna pesa bwana. Si tuna pesa. Wao wataka maonazo pesa za maneno maneno, sio pesa za vitendo. Pesa za maneno maneno.
Mo Dewji unakwambia ndo bilionea namba 1 Tanzania.
Bilioni sawa, bilionea namba moja. Inawezekana asitoe pesa yake kwa ajili ya mpira, analeta ujanja ujanja. Tulisikia bilioni 20 sijui kwenye akaunti, bilioni 20 ziko wapi? Mpaka leo haijulikani kama zipo kwenye akaunti au maneno maneno. Kwa hiyo unaweza kuwa na pesa lakini usitumie. Lakini sisi tunaona kwa vitendo GSM anawekeza pesa nyingi. Wachezaji wanalipwa mishahara kwa wakati, wanakula vizuri, wanalala vizuri, mambo safi.
Nimesikia msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally anakwambia kwamba Yanga wasijitape sana kama wana timu nzuri, bali msimu huu wamekutana na timu dhaifu mno mpaka kufuzu hapo. Marumo ambao wametoka kucheza nao nusu finali ndio timu ambayo imeshuka daraja ya kwanza pale Afrika Kusini. Mmecheza na timu dhaifu mno, Ahmed Ally anasema hivyo.
Sio timu dhaifu, kwa sababu timu dhaifu haiwezi kufika kule. Ingawa ni kombe la shirikisho, lakini sio kusema timu dhaifu, kwa sababu ukisema timu dhaifu lazima uangalie alicheza na nani, alikutana na nani mpaka pale alipofika. Angekuwa dhaifu asingefika kwenye nusu finali. Marumo sio timu dhaifu, ni timu bora, ni timu nzuri, lakini wamezidiwa, tumewazidi. Sio kwa sababu tumecheza na timu dhaifu, sio sawa. Hatujacheza na timu dhaifu.
Eti ganda la ndizi, kutana ganda la ndizi.
Na sio ganda la ndizi, sio ganda la ndizi. Uwezo. Tumejipanga na tulisema kwa sababu malengo yetu yalikuwa ni nusu finali. Yalikuwa ni makundi, tumeingia makundi, tumekuja tumeingia robo, tumeingia nusu finali, mpaka sasa tuko finali. Kwa hiyo malengo yamezidi, yani malengo tuliojiwekea yamepitiliza kwa sababu ya ubora wetu tuliokuwa nao. Sio kusema timu dhaifu. Waje waone na msimu ujao kama tutapata timu dhaifu au tutapata nini. Watakuja wataona.
Kwani wenzenu ukiangalia kikosi chao vipi? Simba Sports wamefika mpaka robo finali nao.
Sawa.
Hapo wamemtoa mtu ambaye mpaka sasa hivi yuko finali.
Wamefika lakini hawana kikosi kizuri. Sababu wangekuwa na kikosi kizuri wangefika hapo mpaka wanastahili. Lakini hawana kikosi kizuri. Labda tuwaandalie tu kombe lao la kufika robo, pale pale waandalie kombe lao.
Kombe lao unaliandaa vipi?
Ndio hivyo, kwa sababu wao wakifika robo unajua wamefika. Lakini hawawezi kufika, inabidi wajipange, waige, watuige sisi, watufuate sisi nini tunafanya na watafikia malengo.
Nyie kwani mliwaiga Simba kwa kipindi kile wakati mnafanya vibaya?
Tuliangalia wapi tunakosea. Tuliangalia wapi tunakosea.
Mliangalia kwa watani zenu.
Sio kwa watani zetu. Tuliangalia sisi tunakosea wapi.
Hasa inakuwaje wao wameangalie nyie?
Watuangalie sisi, sisi ndio tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri, watuangalie sisi nini tumefanya na wao waige mwakani wanaweza wakafika, lakini kwa mtindo wao watu wache tu. Tuendelee kuzipanda ndege.
Bwana mwananchi, neno lako la mwisho ambao unaweza kuambia wananchi wenzako, unawaambiaje?
Mimi nawaambia wananchi tuendelee kufurahi, tuendelee kuishabikia timu yetu, tuwaunge mkono uongozi wetu GSM, tuwashukuru na tuwape nguvu na wachezaji wote tuwapongeze. Tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Shukrani mwananchi.
Asante sana.